Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tokea jana tumeanza kuelekezana anayestahiki kupewa zaka na yupi asiyestahiki kupewa zaka. Na Qur'ani imetuelekeza kwamba wanaostahiki ni mafukara, masakin na wengine wale waliosalia katika idadi ya hao wanaostahiki kupewa zaka. Na jana tumeeleza maelezo kwamba fukara ni nani, masikini ni nani. Na sasa tuko Ramadhani 26. Kama Ramadhani 26, siku za kutoa zakatul fitri ndio hizi Waislamu, si zingine. Siku za kutoa zakatul fitri ndio hizi zinafika. Wattafaqu ala annahu la tajzi zakah illa biniyati. Wanazuoni wameafikiana kwamba zaka hizi tunazozitoa au tulizoamrishwa tuzitoe hazitokidhi vigezo kama hazikuambatanisha na nia, kama hazikuambatana na nia, basi zaka hizi zitakuwa hazikidhi vigezo ambavyo sheria imetutaka tutoe zaka. Na hiyo ni kufuatia ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kutoa zaka ni tendo, ili litambulike na kukubalika na sheria lazima liambatane na nia. Sasa kama nia itakuwa haipo, litakuwa halitoshelezi wala halifai. Watakfi inda daf'iha, na itatosheleza kuileta hiyo nia wakati ule wa kumkabidhi zaka lilmustahiqi, kwa yule anayestahiki kupewa zaka. Nia itatosheleza ukaileta wakati ule unamkabidhi yule anayestahiki kupewa zaka, ittifaqan, hilo halina khilafu. Zakatul fitri yangu hii, si lazima wewe useme bwana we shika hii. Wewe unatia nia kwamba hichi ninachokitoa kumpa huyu ndio zakatul fitri. Naam, hapo itakubalika. Tunaelewana? Usije ukatoa tu unampa na nia haipo. Yaani msikiti wetu umetuwekea utaratibu mzuri kabisa. Kila muda na kila msimu tunaenda na msimu kama ulivyo. Saa hizi Ramadhani yote tumeenda nayo kuhimiza kusoma Qur'ani, kuhimiza kufanya ibada kadha, kutoa sadaka, tumehimiza Lailatul Qadri, Sasa tunahimiza na kuwaelekeza kuhusu zakatul fitri. Tunakwenda mwisho wa Ramadhani, ndio wakati wake hasa kuelezwa hili. Na wewe Muislamu ndio wakati wa kukaa kusikiliza ili uondokane na kuto kujua kitu kama hiki. Kwa hivyo zakatul fitri iambatane na nia. Wakadha inda azliha anil mali inda thalatha, pia nia itatakiwa wakati unapotenganisha mali yako kwamba hii ni ya zaka na hii inaendelea kuwa ni mali yangu katika miradi yangu, basi hata wakati huu kwa itia nia vile vile kwamba hii ni ya zaka inafaa. Waqala Ahmadu, al-Imam Ahmad ibn Hanbali anasema la budda an takuna muqaranatan lidaf'i, nia lazima iwe wakati ule wa kutoa zaka, au qablahu bizamanin yasirin, au kabla ya kutoa zaka kwa muda kidogo tu, alafu unatoa, nia iwe wakati huo. Kwa hiyo hizi zakatul fitri usije ukatoa tu kama unavyotoa kumpa kutoa matumizi nyumbani pale, unaacha 20,000 10,000 unaenda zako. Na hii zakatul fitri au zakatul amwal usije ukatoa namna hiyo. Walau dafa'aha bila nia, kama mtu alitoa zaka bila ya kutia nia, thumma nawa ba'da daf'i, kisha akaweka nia baada ya kutoa hiyo zaka, lam tajzi'uhu inda thalatha, zaka hii haitofaa na kumtosheleza, anatakiwa atoe zaka nyingine.
Ukija kutoa bila ya kuweka nia, hiyo zaka unatakiwa utoe ile haitambuliki.
Bila ya kuweka zaka unatakiwa utoe, ile haitambuliki, ulijitolea tu mtu zawadi, sheria haitambui kwamba ulitoa ni zaka.
Ulijitolea tu kumpa mtu zawadi, sheria haitambui kwamba ulitoa ni zaka ile. Waqala Abu Hanifa, Alimamu Abi Hanifa yeye ameeleza tajziuhu in kana almalu qa'iman biyadi alfaqir, kama ile mali bado yuko mkononi mwa yule uliompa.
Qala Abu Hanifa, Imam Abi Hanifa yeye ameeleza tajziuhu kana almalu qa'iman biyadi alfaqir, kama ile mali mkononi mwa yule uliompa, sijatia nia,
Sijatia nia, natia nia, ushampa lakini bado yuko pale pale mkononi, ndio zaka yangu ya fitri.
ushampa, lakini bado iko pale pale mkononi, zaka yangu.
Imamu Abi Hanifa kwa kitu kama hivi anakubali.
Imam Abi Hanifa kitu kama hivi anakubali.
Na wao katika madhhabi ya Imamu Abi Hanifa wana namna ya kuzigawanya hizi ibada.
Na wao madhhabi ya Imam Abi Hanifa wana kugawanya hizi ibada.
Ibada zinazofanywa na mwili kama vile
Ibada zinazofanywa na mwili kama vile
ibada za swala, saumu, hizi wanasema lazima nia iwe pale inaambatana na ile ibada mwanzoni pale.
ibada za swala, saumu, hizi wanasema lazima nia inaambatana ibada mwanzoni.
Ama ibada za mali kama vile zaka, sadaka na faini mbalimbali za makosa mtu aliyofanya,
Ama ibada za mali kama vile zaka, sadaka na mbalimbali za makosa mtu alofanya,
ibada za namna hii hata ukichelewesha kidogo nia katika madhhabi Imam Abi Hanifa hakuna tatizo.
ibada za namna hii katika madhhabi Abi Hanifa hakuna tatizo.
Wattafaqu, wameafikiana wanazuoni, ala annahu la yushtaratu i'lamu al-akhidhi laha bi annaha zakatun, wameafikiana kwamba si lazima kumweleza na kumwambia yule anayepokea ile zaka kwamba hii ninokupa ni zaka.
Wameafikiana wanazuoni annahu la yushtaratu i'lamu al-akhidhi laha annaha zakat, wameafikiana kwamba si lazima kumweleza na kumwambia yule anayepokea ile zaka kwamba ni zaka.
Hakuna ulazima huo, wampa tu wewe mwenyewe watia nia, khalas.
Hakuna ulazima huo, mwenyewe watia nia khalas.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Hilo halina khilafu.
Hilo halina, si lazima mwambie ndio zaka.
Si lazima mwambie bwana, hii ninokupa ndio zaka. Waqala Ahmadu, al-Imam Ahmad bin Hanbali anasema illa an kana al-akhidhu laha laysa min adatihi akhdhuha, isipokuwa kama anayepokea au hiyo zaka si katika watu wenye kawaida ya kupokea zaka, basi hapo utamwambia fala budda min i'lamihi biha, basi hapo lazima kumjulisha kuwa hii ninokupa ni zaka.
Qala Ahmad, al-Imam Ahmad anasema illa kana laha laysa min adatihi akhdhuha, isipokuwa kama anayepokea au hiyo zaka si katika watu wenye kawaida kupokea zaka, hapo utamwambia fala budda min i'lamihi biha, hapo lazima kujulisha kuwa hii ninokupa zaka.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Umezoea kumpa mtu sadaka au hivi, sasa yeye hajazoea kupewa zaka, huyu mwambie kwamba hii ninokupa ni zaka.
Umezoea kumpa mtu sadaka au hivi, sasa yeye hajazoea kupewa zaka, huyu mwambie ninokupa ni zaka.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Haya, fa in lam yu'limhu lam tajzi'uhu, katika madhhab ya Imam Ahmad kwamba kama hatomueleza zaka hiyo haitotosheleza wala kufaa.
Fa in lam yu'limhu lam tajzi, katika madhhab ya Imam Ahmad kama hatamueleza zaka hiyo haitotosheleza wala kufaa.
Wa yustahabu inda al-arba'ati, ni sunna, ni vizuri,
Al-arba'ati sunna ni vizuri,
imependekezwa na maimamu wote wanne, sarfuha ila aqaribihi, kuwapa zaka ndugu zako wa karibu.
imependekezwa na maimamu wote wanne, sarfuha ila aqaribihi, kuwapa zaka zako wa karibu.
Nasikia hamsikii?
Msikia hamsikii?
Ndugu zako mwapeni zaka.
Ndugu zako mwapeni zaka.
Hapa nyumba yako iliko kuna jirani mwenye kuhitaji zaka, lakini
Hapa nyumba yako iliko kuna jirani mwenye kuhitaji zaka, lakini
mfano unakaa Temeke, ndugu yako yuko Mbagala au yuko Magomeni, naye ni mtu ana haki au ana sifa za kupewa zaka, kampe yule ndugu yako.
mfano unakaa Temeke, yuko Mbagala au yuko Magomeni, naye ana haki au ana sifa za kupewa zaka, yule ndugu yako.
Wayustahabu inda al-arba'ati sarfuha ila aqaribihi, ni sunna kuwapa ndugu zako wa karibu na wewe zaka.
Ila aqaribi, sunna kuwapa ndugu zako karibu na wewe zaka, la talzamuhu, ndugu ambao wewe hulazimiki maunatu, kuwapa matumizi.
Alladhina la talzamuhu, ndugu ambao wewe hulazimiki maunatuhum, kuwapa matumizi. Kuna ndugu ambao wewe hulazimiki kuwapa matumizi, ni dada yako kashaolewa na mume, ni kaka yako mdogo wako ni mtu mzima na maisha yake, si mtu unaomlisha na kumvisha wewe, na hali yake ni ngumu ya kimaisha, basi mpe zaka, anza naye huyo.
Kuna ndugu ambao wewe hulazimiki kuwapa matumizi, dada yako kashaolewa na mume, ni kaka yako mdogo wako na maisha yake, mtu anakumvisha wewe na hali yake maisha, zaka, anza naye huyo.
Jamaa, kutakuwa kuna faida gani wewe ndugu, wewe ndugu zako ndio hao, hali zao ni hizo, na wewe Mungu kakufungulia.
Jamaa, faida gani wewe ndugu? Wewe ndio hao hali zao ni hizo, na wewe Mungu kakufungulia.
Hawa ndugu wana faida gani kuwa na ndugu wa sambuli kama hii?
Hawa ndugu wana faida gani kuwa na ndugu wa sampuli kama yufarriquha fihim, na azigawe kwa hao ndugu hizo zaka ala kadri hajatihim, kulingana na mahitajio ya ndugu zake.
Wayufarriquha fihim, na azigawe kwa hao ndugu hizo zaka ala qadri hajatihim, kulingana na mahitajio ya ndugu zake. Huyu hali yake kweli ni zaka ya mali ninatoa, lakini hali yake huyu ni mtaalamu, mfano ni mtaalamu wa kuchomelea, lakini hana mashine, hana chochote.
Huyu hali yake zaka ya mali inatoa, hali yake mtaalamu, lakini hana mashine, hana chochote.
Zaka yake kanunua vifaa, muanzishie huyo
Zaka yake vifaa, mwanzishie huyo
ndugu yako, kamwanzishie ule mashine, bwana, hii wewe umesoma hili jambo, mashine hii hapa na vitu vya kuanzishia biashara yako hii hapa, mfungulie na fremu, haya ndio zaka yake.
ndugu yako, kamwanzishie wewe umesoma mashine hii hapa biashara yako na fremu, haya ndio zaka yake.
Tunaelewana? Lakini hivi ndivyo sheria inavyotaka. Al-ahwaja fal-ahwaja, na mwenye mahitaji zaidi apewe kipaumbele kuliko mwingine.
Fala ahwaj, na mwenye mahitaji zaidi apewe kipaumbele.
Wa in kana al-ajnabiyyu ashadda hajatan, na kama huyo ndugu, huyo mtu ambaye si ndugu wa damu naye ni mwenye mahitaji,
Kana al-ajnabi hajatan, na kama huyo mtu ambaye si ndugu wa damu naye ni mwenye mahitaji,
na kaja na ndugu yako hapa naye ana mahitaji, huyu ambaye si ndugu ana mahitaji mno kuliko huyu ndugu yako, au wote wanalingana.
na kaja na ndugu yako hapa naye ana mahitaji, huyu ambaye si ndugu ana mahitaji mno kuliko ndugu yako, au wote wanalingana.
Fala yu'ta alqaribu wa yumna'u albaidu, basi asimpatie ndugu yake peke yake alafu yule ndugu wa mbali akamnyima, au yule mtu baki akamnyima.
Fala yu'ta alqaribu wa yumna'u alba'id, basi asimpatie ndugu yake peke yake, alafu yule ndugu wa mbali akamnyima,
Wape wote.
wape.
Imetokea umekuja huyu mtu baki naye ana haja na hali yake ngumu, na huyu ndugu, basi gawa, kila mmoja apate angalau akaondoshe mahitajio yake.
Imetokea umekuja huyu mtu baki naye haja na na huyu, basi gawa, apate angalau akaondoshe mahitaji.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Bal yu'ta aljamii, bal wote wapewe kulingana na mahitajio yao.
Yuta aljamii, bal wote wapewe kulingana na mahitajio yao.
Wa yukrahu tahriman, ni karaha, ukaraha ulio ni wa haramu, naqlu zakati, kuhamisha zaka.
Wayukrahu tahriman, karaha, ukaraha ulio ni wa haramu, naqlu zakati, kuhamisha zaka.
Inda Abi Hanifa, hilo ni karaha kwa Imam Abi Hanifa.
Inda Abi Hanifa, hilo ni karaha kwa Imam Abi Hanifa.
In akhrajaha waqta alwujubi, kama ataitoa kwenye wakati ule wa kuwajibika kutoa hiyo zaka.
Akhrajaha waqta kama ataitoa kwenye wakati ule wa kuwajibika kutoa hiyo zaka.
Walau ila ma duna masafati alqasri, hata kama umbali huo ni mdogo kuliko umbali ule wa kupunguza swala kwa upande wa msafiri.
Walau ila ma duna masafati alqasr, hata kama umbali huo mdogo kuliko umbali ule wa swala kwa upande wa msafiri.
Zaka,
Zaka,
wewe unakaa Temeke, unafanya biashara Temeke, kila kitu chako Temeke, alafu utoe zaka hapa upeleke Bunju.
wewe unakaa alafu zaka hapo upeleke Bunju.
Hapa hakuna watu wanaostahili kupewa zaka.
Hapa hakuna watu kupewa zaka.
Wape zaka watu wa eneo uliopo.
Zaka watu eneo uliopo.
Unaruhusiwa kuruka namna hiyo, ni yule ndugu wa damu ndio unaweza kwa, lakini naye isifike masaa.
Ndugu wa damu unaweza kwa, lakini naye.